Majina ya watoto sio ya si wema, sio ya sikujua, sio ya masumbuko, sio ya shida. Angalia unamwita mtoto jina lipi? Hata kama ni la lugha ya kwenu, si kuna jina. Ukiita mtu ni Mnyakyusa, Isakwisa, maana yake Yesu atakuja. Kwa nini umwite mtoto matatizo? Kisa eti ulimzaa ukiwa na matatizo. Unamwita mtoto jina la bibi, wakati hilo jina la bibi halina maana yoyote ya kiutume. Wale waliosema mimi hapa majina ya watoto wao watabeba utume walio nao.
Amen.
Na bado ile sura ya 8 ambayo ndio jina refu kuliko majina, nenda kwenye ile sura ya 8 na ule mstari wa kwanza na mstari ule wa 4, hautasikia. Hebu soma. Soma hapo.
Mstari wa kwanza.
Anasema kamwambiaje?
Bwana akaniambia, Ujipatie ubao mkubwa, kaandike juu yake kwa kalamu ya binadamu.
halafu Jina gani andike?
Kwa Mahel Shalal
Mahel Shalal Hashabaz. Hilo neno linamaanisha ya kwamba chochea, ongeza kasi ya kuleta hukumu juu ya Waasiria, Sirio, wale ambao walikuwa wanakwenda kupambana na Yuda. Anasema ongeza speed, speed the judgment. Mungu alikuwa anaambia Isaya, anasema Mungu atafanya hukumu yake haraka sana. Kwa hiyo wakati anapata mtoto akaandika jina, Mungu atafanya hukumu kwa wasiomsikia yeye, na sio mbali sana, ni hivi karibuni. Yaani majina yao Isaya, ndoa yao, watoto wao, mwonekano wao, mimi hapa nitume mimi.
Amen.
Angalia Isaya sura ya 8 mstari wa 17 na mstari wa 18. Angalia vile Isaya anavyotoa tathmini ya wito alioitika.
Nami nitamngojea Bwana, awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, Nami nitamtazamia.
Tamngojea Bwana nyumba ya Yakobo. Nitamtazamia, manake nitamtegemea, nitamwamini, nitamngojea Bwana. Sikiliza kauli ya Isaya mstari wa 18.
Angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana.
angalieni, Mimi na watoto hawa niliopewa na nani?
Na Bwana.
Kanisa, niliopewa na nani?
Na Bwana.
Mimi na familia yangu niliopewa na Bwana. Sikiliza kauli ya Isaya.
Tu ishara na ajabu katika Israeli.
Sisi ni ishara, ni ajabu katika Israeli,
zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni.
kwa Bwana wa majeshi, Katika mlima Sayuni. Familia ya Isaya iliishi kama ishara ya maajabu ya Bwana wa Israeli katikati ya Israeli. Yaani Isaya ni miongoni mwa familia zinazotajwa Agano la Kale ambao yeye, mke wake, watoto wake waliishi ujumbe.
Amen.